Anaitwa Hassan Thabit Mbaruku, ni mwanachama wa ACT Wazalendo na ndiye mtiania. Nimechukua fomu leo kugombea ubunge katika jimbo la Kilosa. Kabla ya hapo nilikuwa CCM, Chama cha Mapinduzi, lakini nilifanya self assessment, huku hapanifai na siwezi kukua na siwezi kuwapambania wananchi wa Kilosa nikiwa katika Chama cha Mapinduzi, kwa sababu niliangalia mfumo wao, niliangalia namna wanavyoendesha mambo yao, lakini niliangalia pia na structure ya chama chao kilivyo. Nikasema hapana, CCM haiwezi ikanipa nafasi ya kuweza kuipambania jimbo la Kilosa. Obviously wanawaangusha. Hivyo nikasema hapana, kuna Hassan Mbaruku ambaye anaweza akashika nafasi hii, na mimi nitawaomba ridhaa akijalia Mwenyezi Mungu muda wa kufika, ili mradi niweze kupata nafasi niweze kuwapambania watu wa Kilosa. Kero kubwa sana kule ilikuwa ni ishu kubwa, na sio ilikuwa ni ishu kubwa ya changamoto za ardhi, kwa maana kwamba Kilosa kuna migogoro mikubwa sana ya wakulima na wafugaji, ambao kimsingi unakuja kuona kwamba hakuna sababu kubwa ni hakuna mgawanyiko sahihi wa ardhi katika jimbo la Kilosa, kwa maana kwamba kuna wakulima na kuna wafugaji. Hawa kama wangepata mgawanyiko sahihi wa ardhi hii, wote wangetumia vizuri katika production, katika uzalishaji, na kusingetokea changamoto kama hizi. Kwa hiyo kukosekana kwa mgawanyiko sahihi au katika rasilimali hii ndio kumeleta changamoto hizi za wakulima na wafugaji. Mpaka leo wafugaji hawana amani, mpaka leo wakulima hawana amani. Hakuna anayemwini mwenzie, kila mtu yupo katika matata. Endapo nitapata nafasi, basi nitakwenda kulipambania na kulipigania jambo hili. Jambo la lingine ambalo nataka sana, endapo nitapewa ridhaa kule, niweze kutatua changamoto katika kata zifuatazo. Mfano kama kwa mfano kata ya Kilosa Magomeni, kata ya Magomeni kuna changamoto kubwa sana ya mafuriko ambayo kimsingi historically zile changamoto zimetengenezwa. Na endapo kama watu au viongozi wanaoaminika au waliopewa dhamana wangekuwa wanalifikiria kwa kina jambo hili au changamoto hii isingewapata watu wa Magomeni, na hata kama ilingewapata basi kungekuwa na namna sahihi ya kutatua changamoto hizo. Lakini kimsingi bra zimekuwa ni nyingi, hakuna initiatives, hakuna vitu vinavyofanywa kimsingi kuweza kutatua kiusahihi changamoto ya mafuriko. Mwisho wa siku watu wanahama katika makazi yao na kuwasababishia hasara nyingi kabisa kabisa kabisa. Lakini tunakuja kuona kwamba changamoto nyingine za kukosa huduma za afya katika kata kama kata ya Rudewa, kata ya Kimamba, kata ya Dumila, vituo vilivyopo havikidhi haja kulingana na idadi ya watu au kulingana na mahitaji ya watu wa maeneo yale. Yes, lakini linalofanana na hilo, linaloambatana na hilo katika swala zima la elimu, unakuja kuona shule nyingi za kule utakuta idadi ya wanafunzi katika darasa moja imezidi uwezo wa darasa na imezidi hata uwezo wa walimu. Kwa hiyo haya yote tutakwenda kuyapigania, na haya yote kwa kuwa ndo mahitaji ya watu wa jimbo la Kilosa, basi kwa ujumla wao nikipewa ridhaa nitakwenda kuyasimamia na mwisho wa siku kwenda kuyaombea utatuzi ili mradi tuweze kuendeleza jimbo la Kilosa. Kwa hiyo hayo ndo mambo ya msingi makubwa, na endapo Kilosa watanipa ridhaa, basi nitakwenda kuaminisha kwamba kumbe kuna kijana ambaye alikuwa na maono tangu 2015 na hajakata tamaa, kwa sababu tangu nilivyoanza 2015 nikaingia 2020 na nikaingia tena na nimeingia tena kuja kuingia tena 2025. Naona kabisa kuna uhitaji mkubwa na naamini kabisa wananchi wa Kilosa watanipokea kwa mikono miwili kama walivyofanya pale mwanzo kunisapoti au kupiga kura nyingi za kuwa na imani, na mwisho wa siku ikapatikana kura nyingi sana kwenye uchaguzi mkuu wa 2015. Hivyo naamini watanipokea tena na bado watakuwa na imani na mimi, kwa sababu ninachokifanya sio kwa ajili ya Mbaruku Hassan peke yake, lakini kwa ajili ya watu wa Kilosa kwa ujumla. Haya ni mapambano ya kweli ambayo kimsingi wanasema kwamba katika philosophy wanaeleza kwamba kuna njia nyingi sana za kuweza kupigana vita. Unaweza ukapigana vita kwa kujiunga na adui yako, unaweza ukapigana vita kwa kuweza kuachana kabisa na adui yako, kukimbia mbali, unaweza ukapigana vita kwa kuweza kumface moja kwa moja adui yako. Kwa hiyo hakuna shida, wataniunga, naamini wataniunga mkono watu wa Kilosa na naamini watanipokea.
Kwa majina naitwa Jamali Hamza Saidi, ni mtia nia wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Morogoro mjini ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa nini nimetia nia jimbo la Morogoro mjini? Kwanza ni kutokana na hali halisi ya maendeleo ndani ya jimbo la Morogoro mjini. Tumeshuhudia jimbo hili la Morogoro mjini likiongozwa na mbunge mmoja zaidi ya miaka 15. Lakini kilichofanyika hasa ndani ya jimbo hili ni sawa na hakuna. Nikisema hakuna, jimbo la Morogoro mjini ndilo jimbo mama ndani ya mkoa huu. Lakini hadi leo hii bado wana Morogoro mjini wapo katika dimbwi kubwa la umaskini, dimbwi kubwa la ukosefu wa ajira miongoni mwao, miundo mbinu mibovu ndani ya Morogoro mjini ambapo kuna bwawa la maji Mindu, wananchi wake hawana maji safi na salama ya kunywa. Ndani ya Morogoro mjini ambapo kuna viwanda zaidi ya 10, bado wananchi wake hawana uhakika wa kupata kazi. Sasa kilichonisababisha nichukue fomu katika chama changu ni kwa sababu nataka niende kupeleka angalau athari kwa wana Morogoro mjini, waweze kupata maji safi na salama, waweze kupata huduma nzuri za afya, waweze kupata miundombinu iliyokuwa mizuri ambayo itapitika katika kila kipindi, haijalishi kipindi cha masika au kipindi cha kiangazi. Pia waweze kupata fursa za kazi. Tusiwe na watu ambao wapo ndani ya Morogoro mjini lakini wanakwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Hapana, tunataka ukizaliwa na ukiishi ndani ya Morogoro mjini upate kazi, upate afya iliyokuwa bora na utembee katika miundombinu iliyokuwa mizuri. Sasa vipaumbele vyangu mimi ni vipi? Kama chama kitanipitisha, na natumai kitakwenda kunipitisha, vipaumbele vyangu cha kwanza ni kuhakikisha wana Morogoro mjini wanapata maji safi na salama. Nitatoa mfano wa kata tatu. Tuna kata inaitwa Mkundi, tuna kata inaitwa Lukobe na tuna kata inaitwa Kihonda. Katika hizo kata zote tatu hadi leo hii mwaka 2025 hawana maji safi na salama. Na si kwamba hakukuwa na tuseme mawazo yalikuwepo, lakini utekelezaji umekuwa mgumu. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, nitakapopata fursa ndani ya chama changu na wananchi wakiniunga mkono, nitakwenda kuhakikisha shule zetu zilizokuwepo ndani ya Morogoro mjini zinakuwa na madawati ya kutosha. Na si tu madawati ya kutosha, kilichokuwa muhimu, zinakwenda kuwa na walimu wa kutosha. Hilo nitaenda kulifanyia kazi. Yako mengi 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 sana. Hayo ni kwa ufupi ambayo naamini nitakwenda kuyashughulikia katika awamu ya kwanza kama nitapitishwa na wananchi. Hali yote sitaki niizungumzie no reforms no election. Sihitaji niizungumzie. Lakini ninachoweza kuwashauri wa Tanzania ni kwamba wajitokeze kwa wingi katika upigaji kura. Kwa nini wajitokeze? Kwamba wakiacha serikali hii ya CCM, serikali katili, serikali dhalimu na isiyojali maslahi ya Watanzania, wakiacha, udhalimu wao na ukatili wao hautokoma hapa, utaendelea kuwepo. Kwa hiyo hata kama tume iliyokuwepo si ya huru, hata kama kuna vitisho mbalimbali, bado wajitoe, wasiogope, wajitokeze kwa ajili ya kuipambania. Na hawajipambanii wao tu, kwenda kwao kupiga kura, tafsiri yake wanapambana kwa ajili ya watoto zao, wanapambana kwa ajili ya wajukuu zao, Wanapambana kwa ajili ya vitukuu zao, na kubwa zaidi wanapambana kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Ela Hassan Mdachi ni mkazi wa Tindiga, wilaya ya Kilosa, jimbo la Mikumi. Mimi ni mtiania wa jimbo la Mikumi ambaye nimeomba ridhaa ya chama changu ili niweze kwenda kuiwakilisha chama changu katika jimbo la Mikumi. Na dhamira kuu ya kuweza kuomba ridhaa katika chama changu ili niende kuwakilisha wananchi wa jimbo la Mikumi, kwa sababu Mikumi inahitaji watu wanaoifahamu. Mikumi inahitaji watu wanaojua shida za watu wa Mikumi. Asili ya watu wa Mikumi ni wakulima na wafugaji. Sote tunafahamu Kilosa ni moja ya wilaya maarufu Tanzania hii, lakini pia Mikumi ni moja ya chanzo cha mapato katika taifa hili la Tanzania. Tuna hifadhi ya taifa pale ambayo ni Mikumi National Park. Hivyo sasa wananchi wa Mikumi ni watu ambao wapo katika hali ya chini sana. Kilosa inahitaji watu ambao watakaoenda kuwasemea sehemu mbalimbali ikiwemo halmashauri. Mikumi inahitaji mtu ambaye anajua kiundani shida zinazowakabili maskini tunaoishi Mikumi. Mimi ni mtoto wa mkulima, nalima kwa jembe la mkono, ninajua shida zote zinazotukabili sisi watu wa Mikumi. Hivyo kupitia hilo sasa, moja kwa moja nimesukumiwa jukumu la kuweza kuenda kuwasaidia, kuwatetea wakazi wa jimbo la Mikumi, kwa sababu ninawajua na ninajua shida zao vizuri, na shida zimesha nifesi hata mimi moja kwa moja. Juzi mwezi uliopita, baba wa rafiki yangu ambaye nimesoma naye shule ya msingi, baba wa rafiki yangu amechukuliwa baiskeli yake, anatoka shamba na wafugaji. Baba wa rafiki yangu amechukuliwa baiskeli yake na wafugaji, lakini hajaipata mpaka sasa hivi. Sasa mambo kama haya tunao wawakilishi wetu kule, lakini hakuna mwakilishi anayezungumzia. Hivyo hili ndio jambo kubwa ambalo limenisukuma mimi sasa kuenda kuomba ridhaa katika chama changu cha ACT Wazalendo ambacho nimekuwa mwanachama mtiifu tangu mwaka 2014. Nimekuwa mwanachama wa chama hiki, nimeshika nafasi mbalimbali za uongozi Dar es Salaam, jimbo la Kawe nimekuwa katibu, nimekuwa katibu wa mipango na uchaguzi jimbo la Kawe kwa muda mrefu. Kwa hiyo kupitia hilo sasa nimeona sasa nina fit kwenda kuwasaidia, kuwasemea watu wa nyumbani kwetu Mikumi, Morogoro. Jimbo la Mikumi siku zote tumekuwa ni watu ambao tunaangalia zaidi malengo ya mtu ambaye anakuja kutuwakilisha. Isipokuwa tu tulipata bahati mbaya 2020 baada ya uchaguzi ule kubakwa. Baada ya uchaguzi kubakwa 2020 ndipo tukapata matatizo haya ya kuletewa mtu ambaye hana utu, mtu ambaye hataki kuthamini watu wa Mikumi. Lakini hili sasa tunaenda kuwaambia CCM, tunaenda kuwaambia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tunaomba watende haki katika uchaguzi huu unaokuja. Tunaomba wasimame katika haki, tunaomba CCM wasimame kuangalia tija na haja za wapiga kura. Tunaenda kuhakikisha kwamba jimbo la Mikumi linarudi kwa watu wa Mikumi, jimbo la Mikumi linarudi kwa watu ambao wanajua haja na haki na shida za wananchi moja kwa moja kuliko hawa ambao tulionao sasa hivi.